Mheshimiwa Spika, naomba kutoa maelezo kwamba serikali inakopa katika soko la fedha la ndani kwa utaratibu wa kutoa hati fungani na dhamana za serikali kwa muda mfupi kupitia minada, na amana hizo zinanunuliwa na watu binafsi, mabenki, mifuko ya hifadhi ya jamii, mashirika ya bima pamoja na taasisi mbalimbali. Kiwango cha kukopa katika soko la ndani kinazingatia uwezo wa soko, kiwango cha ukwasi katika uchumi pamoja na kuhakikisha kuwa haipunguzi uwezo wa taasisi hizo kukopesha sekta binafsi. Sekta ya benki imeendelea kuwa imara na benki zina ukwasi wa kutosha ambao unakadiriwa kuwa takriban 30% ya mahitaji ya malipo mbalimbali ikilinganishwa na ukomo wa chini wa 20%. Kiwango hiki kinatosha kutoa mikopo kwa wateja na kuwekeza katika maeneo mengine ya uzalishaji. Lakini pia Benki Kuu imeshusha kiasi cha amana ambacho mabenki yanatakiwa kuweka Benki Kuu, yani statutory minimum reserve, kutoka 10% mpaka 7.5%, na hiyo imeongeza ukwasi katika mabenki kwa ajili ya kukopesha na kuwekeza katika maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, ilikuwepo hoja kwamba serikali kupitia Wizara ya Fedha imekuwa ikifanya mabadiliko kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge kimya kimya bila kuomba ridhaa ya Bunge. This is a very serious allegation, Mheshimiwa Spika. Mpaka kufikia Machi 2019, serikali ilitoa mgawanyo wa matumizi ya kawaida kwa wizara na idara zinazojitegemea, mikoa na halmashauri kiasi cha shilingi bilioni 355.815 zaidi ya bajeti iliyokuwa imepitishwa na Bunge ya shilingi trilioni 20.468 na kufanya jumla ya fedha iliyotolewa kuwa shilingi trilioni 20.824, na kwamba hii inakiuka sheria ya bajeti kwa kubadili matumizi ya fedha tofauti na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Napenda kutoa maelezo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, baada ya bajeti ya serikali kuidhinishwa na Bunge, ikiwa ni pamoja na kuidhinisha sheria ya matumizi ya mwaka, yani Appropriation Act, hatua inayofuata ni utekelezaji wa bajeti, ambapo waziri mwenye dhamana ya fedha amepewa mamlaka ya kusimamia na kudhibiti utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini kwa mujibu wa kifungu cha 12B cha sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015. Kifungu hiki, Mheshimiwa Spika, kinasomeka kwamba, na nukuu, "The minister shall be responsible for controlling and supervising the preparation, execution and monitoring of the budget, including adjustments to the budget." Vile vile sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 imetoa mamlaka kwa waziri wa fedha na maafisa masuhuli kufanya marekebisho ya bajeti iliyopitishwa na Bunge wakati wa utekelezaji wa bajeti. Marekebisho haya hufanywa ili kuwezesha mafungu kutekeleza baadhi ya shughuli ambazo makadirio hayatoshelezi kwenye vifungu vilivyotengwa wakati wa maandalizi ya bajeti. Na kwa upande wa masuhuli ni kifungu cha 27(1) cha kanuni za sheria ya bajeti ambacho kinawapa mamlaka ya kufanya uhamisho wa ndani ya mafungu yao kwa kiwango kisichozidi 7% ya bajeti iliyoidhinishwa. Kifungu cha 28(2) cha kanuni za sheria ya bajeti kinampa waziri wa fedha mamlaka ya kufanya uhamisho wa bajeti kati ya mafungu kwa kiwango kisichozidi 9% ya bajeti yote ya serikali. Mpaka kufikia mwezi Aprili, uhamisho wa fedha ndani ya mafungu umefikia shilingi bilioni 964.6 ambayo ni sawa na 2.97% ya bajeti ya serikali iliyopitishwa na Bunge kwa mwaka huu wa fedha. Aidha, uhamisho wa fedha kati ya mafungu ni shilingi bilioni 660.78 sawa na 2.03% ya bajeti ya serikali iliyopitishwa na Bunge kwa mwaka 2018/19. Hivyo marekebisho ya bajeti yaliyofanywa kwa mwaka huu wa fedha yako ndani ya wigo unaoruhusiwa kisheria. Na Mheshimiwa Spika, Bunge huwa linapewa taarifa ya uhamisho wa fedha kwa mafungu namba 1 na namba 2 kwa mujibu wa kifungu cha 41(8) cha sheria ya bajeti.
Na katika mwaka 2018/19 taarifa hizo za uhamisho wa nusu mwaka, yani Julai mpaka Disemba, ziliwasilishwa kwenye kikao cha Bunge cha mwezi Januari 2019. Na Mheshimiwa Spika, nimebeba hapa nakala ya Statement of Reallocation Between Votes, reallocation namba 1 ya mwaka 2018/19 ambayo ilishagawiwa kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja kwamba tuanze sasa kutumia mfumo wa uchumi wa soko jamii hapa nchini na kwamba mfumo huu umefanikiwa kuziimarisha na kuendeleza nchi mbalimbali duniani na wakati huo huo kuwaondoa wananchi wa nchi hizo kwenye umaskini na kuwapatia fursa za ajira zenye uhakika. Mheshimiwa Spika, nafikiri hapa waheshimiwa wabunge naomba waniazime masikio kidogo kwa sababu nataka kutoa darasa kidogo. Mfumo wa uchumi wa soko jamii, yani social market economy, ni mfumo wa uchumi ambao unaendeshwa kwa kuchanganya misingi ya uchumi wa soko pamoja na dola kutoa huduma za jamii bure kwa wazee, wagonjwa, wasiojiweza, masikini na wasio na kazi. Mfumo huu uliasisiwa Ujerumani na Austria, ukijulikana kwa jina la Kijerumani. Sasa bahati mbaya sijui Kijerumani. Na baadhi ya nchi za Ulaya, na zilifanyika hivyo kushughulikia hifadhi ya jamii, huduma za afya kwa makundi ya jamii kama hao niliowataja. Sasa msingi wa uchumi wa soko jamii ni soko huria, lakini pia utoaji wa social safety net. Na ili mfumo wa uchumi jamii uweze kufanya kazi ipasavyo, yapo walau masharti matatu ambayo ni lazima yatekelezwe. Kwanza ni kwamba serikali iwe na uwezo wa kukusanya mapato ya kutosha kuendesha serikali, kugharamia miradi, shughuli za maendeleo na matumizi ya umma, na hususan miundombinu ya msingi ya usafirishaji, nishati, afya na kadhalika. Lakini mapato ya ziada kuweza kugharamia program za jamii, yani welfare programs. Hilo ndio sharti la kwanza. Sharti la pili ni lazima nchi iwe na usimamizi madhubuti wa fedha za umma. Na sharti la tatu, lazima pawepo utaratibu wa wazi na wa haki katika kugawa rasilimali na mapato ya nchi kwa makundi ya nchi husika. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelezo hayo kuhusu huo mfumo wa uchumi wa soko jamii, ni wazi kuwa mazingira ya mfumo huo ili ufanye kazi ipasavyo bado yanahitajika kujengwa hapa nchini, na serikali ya awamu ya tano imeweka nguvu kubwa katika kujenga misingi hiyo. Serikali ya awamu ya tano imeelekeza nguvu kupanua wigo wa mapato kupitia ajenda ya kujenga uchumi wa viwanda na kuongeza ukusanyaji wa mapato sambamba na kuziba mianya ya uvujaji wa mapato. Lakini pia serikali imeweka mkazo katika kusimamia matumizi ya fedha za umma. Serikali pia imechukua hatua kuhimiza kila mtu afanye kazi na kulinda rasilimali za nchi ili ziwanufaishe Watanzania. Hivyo nawasihi wenzetu upande wa pili wasikimbilie kuiga, yani copy and paste, bila kujenga misingi ya mfumo huo kuweza kufanya kazi katika mazingira na tamaduni za Mtanzania. Ni vema pia kutambua kwamba mfumo huo una mapungufu na athari zake. Kwa mfano, watu wanaoishi kwa kutegemea social protection huko kwingine huko wanadharauliwa na kuonekana ni wavivu, wenye akili ndogo na wanaishi kwa jasho la wengine. Lakini pia mfumo huo unaweza kuua kabisa utaratibu wetu mzuri wa jamii au familia kusaidiana, yani social capital. Kwa mfano katika kusomesha watoto wa kaka au wa wadogo zetu. Wao ni muhimu kidogo tuwe waangalifu, tusiende tu kubeba kilichofanikiwa Ujerumani tukakileta hapa kwetu sasa hivi. Mheshimiwa Spika, Naomba nihamie kwenye hoja moja nzito ambayo ilisemwa sana na ndugu zetu kutoka Zanzibar, na hususan ikihusu kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa Saudi na Badea kuhusu ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake, kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kati ya serikali ya Muungano na benki ya Exim Bank of China utakaogharamia mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Terminal 2, lakini pia kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kati ya serikali ya Muungano na benki ya Exim Bank ya China kugharimia ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na mkataba wa mkopo wa Saudi na Badea kuhusu ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake. Kwanza, mradi huu unajumuisha ukarabati wa barabara ya Wete hadi Chake Chake ambayo ina urefu wa kilomita 22.1. Mradi huu unategemea kufadhiliwa kwa fedha za mkopo kutoka Badea dola za Marekani milioni 10, Saudi Fund dola za Marekani milioni 11.4, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar dola za Marekani milioni 3, na hivyo kufanya jumla ya dola kuwa milioni 24.4. Licha ya serikali kusaini mkataba na Badea, mkataba wa Saudi Fund umekwamishwa na kifungu katika mkataba kinachoitaka serikali kuweka mali zake kama dhamana ya mkopo. Mali zilizotajwa katika kifungu hicho ni pamoja na mali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mali za Benki Kuu ya Tanzania, mali kale yani cultural heritage, mali za kihistoria yani historical objects na mali za ubalozi, lakini pia mali nyingine zilizoainishwa katika sheria ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri sharti hili ni kinyume cha sheria za nchi. Na mimi ninasema kweli, siwezi kusaini mkataba kwa niaba ya Watanzania kwa sharti hili. Wanaosema nina roho mbaya sana, sawa, ni maoni yao, lakini mimi Philip Mpango kamwe sahihi yangu haitatumika kuuza nchi. Na miradi ya bara inayosemekana imesainiwa kwa sharti hilo, kwa hakika haikukopewa kwa sahihi yangu. Katika kutatua mkwamo huu, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mazungumzo ya kidiplomasia na serikali ya Saudi Arabia kama ilivyoshauriwa na mwanasheria mkuu wa serikali ili waweze kuondoa sharti hili. Napenda niwakumbushe pia kwamba kwa mujibu wa sheria ya mikopo, misaada na dhamana, Waziri wa Fedha na Mipango anashauriwa na kamati mbili: kamati ya kitaalamu TDMC na kamati ya kitaifa ya usimamizi wa madeni National Debt Management Committee, ambazo zote zina wajumbe kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna mradi hata mmoja wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao kamati hizi zilinishauri nikope kwa niaba ya serikali nikakataa. Pili, mkataba wa mkopo kati ya Serikali ya Muungano na Exim Bank of China kugharimia ujenzi wa uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume Terminal 2. Serikali imekuwa ikifanya majadiliano na benki ya Exim ya China ili kupata mkopo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume, yani Terminal 2, kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 60. Majadiliano ya kwanza na benki hiyo yalifanyika Disemba 2018. Exim iliialika Tanzania kwa majadiliano ya pili ili yafanyike China mwezi Aprili 2019. Hata hivyo, majadiliano hayo hayajafanyika kwa vile serikali bado inafanyia kazi masharti hasi kwenye rasimu ya mkataba. Na tunachotaka sisi ni kurekebisha kifungu cha mkataba ambacho kama ilivyo kwenye mradi niliyotangulia kuelezea, Nacho kinaitaka serikali kuweka dhamana baadhi ya mali zake zikiwemo mali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mali za Benki Kuu ya Tanzania, mali kale, mali za kihistoria, mali za ubalozi na mali nyingine ambazo zimeainishwa katika sheria za nchi yetu. Lakini pia tumewataka waondoe sharti la kuhusisha mkopo huu na deni la kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo serikali inaendelea na majadiliano ya kidiplomasia ili kutatua mkwamo huo. Mradi wa tatu, Mheshimiwa Spika, ni mkataba wa mkopo kati ya serikali ya Muungano na Exim Bank of China kugharimia ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 200 ambazo zitakuwa ni mkopo wa masharti nafuu kutoka benki ya Exim ya China. Na serikali ya Muungano iliomba ipatiwe nakala ya upembuzi yakinifu ya mradi huu ili ifanyike uchambuzi na vyombo husika. Hatua ya serikali kufanya uhakiki imekuwa ikifanyika kwa miradi mbalimbali inayofadhiliwa kwa mikopo nafuu ili tujiridhishe kabla ya kusaini mikataba husika. Na hii tunafanya kwa miradi yote. Na lengo letu ni kuepuka kuingia gharama kubwa zisizoendana na thamani ya mradi ili tuhakikishe kuwa serikali inanufaika vyema na mkopo wa masharti nafuu. Na Mheshimiwa Spika, taarifa zote hizi nilizozieleza tulizitoa kwenye kikao cha kujadili changamoto za Muungano kilichoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutolewa maelekezo kuwa kila linalowezekana lifanyiwe kazi ili tufikie mwisho haraka iwezekanavyo. Na taarifa za kikao hicho zipo tena kwa maandishi. Kwa hiyo inashangaza kweli kwa nini wenzetu hawakupewa hiyo taarifa yake na badala yake navikwa roho mbaya sana. Nawaomba tu Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja pia kwamba sera za uchumi na fedha za Tanzania bara zina athari za moja kwa moja kwenye uchumi wa Zanzibar bila Zanzibar kuwa na intervention yoyote, lakini pia kwamba hadi sasa serikali haijaunda kamati ya pamoja ya fedha ya muungano na hivyo kuvunja katiba, na pia kwamba mapato ya Zanzibar ni 2% na mapato ya bara ni 98%. 68% mapato yote yanatumika Tanzania bara, wakati 32% yanatumika kwenye taasisi za muungano. Na kwa hiyo Zanzibar inatakiwa ilipwe trilioni 4.6 kutoka kwenye mapato ya muungano kwa kutumia formula ya mgao wa 4.5%. Mheshimiwa Spika, naomba nitoa maelezo kwamba sera za uchumi na fedha za Jamhuri ya Muungano ni jumuishi na zinazingatia mahitaji ya Zanzibar na Tanzania bara. Sera hizo zinahusisha hali halisi ya uchumi ya pande zote mbili za muungano. Sera ya uchumi na bajeti inapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo linajumuisha wabunge wa pande zote za muungano. Aidha, sera ya fedha hupitishwa na kamati ya sera ya fedha, yani Monetary Policy Committee, ambayo ina uwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar. Kuhusu akaunti ya pamoja, ni kweli ibara ya 133 ya katiba inazungumzia uwepo wa akaunti hiyo ya pamoja na ambapo zitawekwa fedha zote itakayochangwa na serikali mbili kwa kiasi kitakachoamuliwa na Tume ya Pamoja ya Fedha kwa mujibu ya sheria iliyotungwa na Bunge kwa madhumuni ya shughuli za Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya Muungano. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja hivi sasa zinaandaa waraka wa Baraza la Mawaziri, na hili ni agizo kutokana na kile kikao tulichofanya mwezi Februari chini ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhusu utaratibu wa kuchangia gharama za Muungano na kugawana mapato ya Muungano ili kuwezesha kuwepo utaratibu wa kudumu wa kuchangia gharama za muungano na kugawana mapato ya muungano. Uamuzi huo wa pamoja utakapofikiwa utawezesha kufunguliwa kwa akaunti ya fedha ya pamoja. Na kwa kuwa mapendekezo ya uanzishwaji wa akaunti ya pamoja yako katika ngazi ya uamuzi, makubaliano yaliyopo ni kwamba mapato yanayotokana na utekelezaji wa mambo ya muungano yanayokusanywa Zanzibar yatumike Zanzibar kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji wa shughuli za maendeleo kule visiwani. Aidha, mapato ya muungano yanayokusanywa Tanzania bara yatumike kugharamia mambo ya muungano na yasiyo ya muungano Tanzania bara. Na kutokana na makubaliano hayo, pande mbili za muungano zimeendelea kunufaika na mapato ya muungano yatokanayo na kodi yanayokusanywa na TRA, na mapato hayo ni kodi ya mapato, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi. Lakini pia kila upande wa muungano umeendelea kunufaika na mapato yanayotokana na misaada na mikopo kutoka kwa washirika wa maendeleo pamoja na gawio la Benki Kuu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inarejesha mapato ya kodi yatokanayo na mishahara ya watumishi pay as you earn wa muungano wanaofanya kazi upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, maelezo yote haya yapo kwenye kumbukumbu za mikutano ambayo tunafanya kwenye vikao rasmi kabisa baina ya serikali zote mbili kuhakikisha kwamba muungano wetu unadumu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mazingira ameeleza vizuri kwamba, maana palikuwa na hoja kwamba bajeti hii ya serikali haijaeleza utekelezaji wa miradi ya maendeleo upande wa Tanzania Zanzibar. Nirudie tena kusisitiza Mheshimiwa Spika, miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa nchini inatokana na hatua za utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao ni sehemu ya mpango elekezi wa miaka 15 wa kutekeleza dira ya taifa. Na kwa upande wa Zanzibar kuna dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020 ambayo inatekelezwa na SMZ kupitia mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini, yani MKUZA, na sasa ni MKUZA namba 3. Hivyo utekelezaji wa miradi ya maendeleo upande wa Zanzibar unaainishwa na kutekelezwa kupitia MKUZA namba 3 na bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Miradi ya maendeleo kwa upande wa Zanzibar inatekelezwa baada ya kuidhinishwa na Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu Mheshimiwa Spika niweze kuhitimisha. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyotuambia mara kwa mara, maendeleo hayana chama. Na tena ameendelea kusisitiza kwamba Tanzania ni nchi yetu wote. Hivyo naomba nihitimishe kwa kusema kuwa bajeti ni nyenzo muhimu ya kufikia matarajio ya wananchi wetu. Na nawaomba kila mmoja wetu, waheshimiwa wabunge, aipigie bajeti hii ya 4 ya serikali ya awamu ya 5 kura ya ndio, ili tukaitekeleze kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, napenda nitumie nafasi hii kukushukuru tena, lakini pia kuwashukuru viongozi wote wa Wizara ya Fedha na Mipango, bila kumsahau Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango ambaye pia ni caretaker minister Dr. Ashatu Kijaji, na viongozi wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha, wakurugenzi, wataalamu, watumishi wenzangu wote kwa kujitoa kunisaidia katika kulitumikia taifa letu na wananchi wake usiku na mchana hadi kufikia hatua hii. Namuomba Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Spika, Asante sana kwa fursa hii ya kuhitimisha mjadala huu, na asante sana kwa Mungu kwa baraka na nguvu na uwezo alionikirimia kufanya kazi yake mpaka dakika hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango. Asante sana kwa kuhitimisha hoja yako na kujibu hoja za wabunge.
Mwongozo, Mheshimiwa Spika. Mwongozo.